Mahojiano ambayo tumefanya na wadau mbalimbali ambao wamepita na tumewauliza nani haswa amewabariki ambapo walipokuwa wakishuhudia live recorded ya Beyond yake Zoravo. Wengi zaidi wamemtaja Rehema Simfukwe kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamewagusa. John Pazia TV imeweza kumnasa Rehema Simfukwe na tuko naye hapa, tutazungumza naye mawili matatu. Rehema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine tunatamani kufahamu zaidi kitu gani hasa kimekuvutia kwenye Beyond ya Zoravo usiku wa leo kwenye live recorded.
Kwanza Zoravo ni kaka yangu wa muda mrefu. He's one of my coach kwa kweli tangu tukiwa tuko chuo. Kwa hivyo moja kitu ambacho kimenivutia ni kuona kile kitu ambacho Zoravo amekuwa akikiwish kufanya kwa muda mrefu amekifanya. Ni kama kuna mtoto amezaliwa. Yes, hicho ni one of the thing. Lakini pia kitu kingine ni nguvu ya Mungu ambayo ilikuwepo kwenye ibada kiukweli. Tumebarikiwa, tumemuona Mungu na nyimbo zote kiukweli ziko very powerful. Watu binafsi, niseme binafsi, nisije nikaongelea watu binafsi, nimebarikiwa na nimesikia kuinuliwa sana. Yes.
Huyo ni Rehema Simfukwe akiwa katika madhabahu yoyote ile, huwa kuna wengi wanasema wanauona Mungu akiwagusa kwa aina tofauti kutokana na vile ambavyo huwa anahudumu kwa watu. Rehema Simfukwe, tumeona live recorded yako ya Ndio. What next after live recorded yako ya Ndio? Nini kingine kinakuja na wapenzi wa Rehema Simfukwe wategemee nini kutoka kwako?
Kwenye ile ibada ya live recording ya Chanzo tulifanya nyimbo 13. So Ndio is one of the song. Na tutegemee kupata nyimbo zingine nyingi zilizobaki. Kwa hivyo tuendelee kufuatiliana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Soon tutaendelea kusema nini kinafuata, lakini kwa sasa hivi tuendelee kuhudumiwa na Ndio.
Umetuambia kwamba kuna nyimbo 13 na Ndio ndo first song ambayo imetoka.
Yes. Yes.
Labda baada ya muda gani tusubiri nyimbo nyingine zinazokuja, na zitatolewa zote kwa pamoja ama zitaendelea kutolewa moja moja kwa muundo huo?
Bado tunaendelea kumsihi Mungu kwa kweli tujue tunafanyaje, lakini the only thing ambacho ninajua ni kwamba tutatoa. Tutatoa kwa mfumo gani, Mungu atatuelekeza namna gani ya kufanya. Lakini kwa sasa hivi watu waendelee kutuombea na kutubeba kwenye maombi yao sana ili tuweze kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Yes.
Apati ya kuwa wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini Rehema Simfukwe pia ni mama, Rehema Simfukwe ni mke, na tumeona nchini Nigeria mwimbaji Osinachi kile ambacho kimemkuta. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa wale ambao wapo kwenye ndoa, kwamba wanawake wengi hasa ambao wanashiriki ipasavyo katika kumtumikia Mungu wamekuwa wakikumbana na unyanyasaji mkubwa sana kwenye ndoa zao, lakini wanashindwa kuface watu kutokana na jamii itawaonaje ama itawachukuliaje. Tungependa tupate dakika chache za Rehema Simfukwe kwa vile ambavyo angetamani kuzungumza kutokana na tukio ambalo limetokea kwa Osinachi.
Kusema ukweli kwa tukio la Osinachi sitamani kuzungumza sana kwa sababu nimekuja kufahamu baada ya kifo. Kwa hivyo siwezi kujua ni nini exactly kilitokea mpaka yakatokea yaliyotokea. Lakini ninachoweza kusema tu ni kwamba tuombeane. Tuombeane. Hakuna mtu ambaye anapenda ndoa yake iharibike au kitu kama hicho kitokee. Kwa watu kama unabarikiwa kukimsikia mtumishi fulani, basi kumbuka kumuombea. Hilo ndo la msingi sana. Yaani kama unabarikiwa na mimi Rehema, kumbuka hata kwa siku, hata kwa dakika moja, mwambie Mungu mkumbuke mtumishi wako. Huwezi jua watu wanapitia nini hivyo. Kwa hiyo kama kwa huyo mtumishi tumekuja kujua baada ya kufariki. So si rahisi watu kutangaza vitu vyao. Lakini the good thing ni kwa nyinyi ambao mnabarikiwa mkisikiza hizo kazi, kukumbuka kuwaombea hao ambao wanawabariki. Yes.
Pengine labda unaiambia nini jamii ambayo inamwangalia Rehema au inaangalia waimbaji wa nyimbo za Injili kwamba sio watu ambao hawatakiwi kulalamikia matatizo yao ambao wanakutana nayo ya kawaida, kama matatizo ya unyanyasaji katika ndoa zao au katika management? Kama mwanamke unazungumza vipi kwa jamii au unawapa neno gani jamii?
Jamii inatakiwa imtazame mwimbaji kama mtumishi wa Mungu, kwamba ni mtumishi wa Mungu kabisa kamili, na kumheshimu kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu mpaka mtu anabarikiwa na kitu ambacho anakifanya, kuna package ambayo Mungu ameachilia ndani yake mpaka wewe unabarikiwa. Kwa hivyo Jamii inatakiwa imtazame mwimbaji kwa jicho jingine kama mtumishi wa Mungu aliye kamili. Lakini pia kwa waimbaji, kama tuna face matatizo, inategemea na amani ya Mungu iliyoko ndani yako. Kwa sababu kila kitu Mungu, neno Mungu linasema amani ya Mungu na iamue. Kwa hiyo kama amani ya Mungu inaamua ndani yako kumshirikisha mtu fulani juu ya jambo lako, it's well and good, unaweza kumshirikisha. Lakini kama amani ya Mungu haiamui, basi mshirikishe tu Mungu, inatosha. Yes.
Turudi kwa nyimbo 13, ndio ni nyimbo mojawapo ambayo tayari imeshatoka na inafanya vizuri. Kuna mwimbaji yeyote mkongwe ambaye ameshirikishwa kwenye hizo nyimbo 13?
Hapana. Ila ninao watumishi wa Mungu ambao wamepakwa mafuta na Bwana na wanafanya vizuri. Yes.
Ni mwimbaji gani maarufu zaidi ambaye umemshirikisha?
Wote ni maarufu.
Ambaye
Nimeshirikiana na Paul Clement, nimeshirikiana na Gwamaka, nimeshirikiana na Devota Joseph. Yes.
na labda unatarajia kutoa nyimbo nyingine ambayo labda kuna mwimbaji kutoka nje ya nchi, South Africa, Kenya, wapi?
Oh, kwa siku zijazo tunamwamini Mungu atatupa hiyo neema. Lakini kwa sasa bado. Yes.
Rehema Simfukwe hivi sasa yuko chini ya management ama anajitegemea mwenyewe?
Yuko chini ya management of course, lakini ni watu ambao tunafanya nao kazi pamoja kwa ajili ya kuliinua jina la Bwana. So ni watu ambao kiukweli ni watu ambao wanani, sijui nisemaje, wanaipush huduma yangu kufika pale ambako mimi natamani ifike. Yes.
Asante sana da Rehema, ubarikiwe sana. Huyo ni Rehema Simfukwe na amesema hivi karibuni ataendelea kuzungumza yeye na Mungu. Endapo atasikia sauti ya Mungu ndani yake, basi sisi wapenzi wake na wewe mtazamaji wa TV, Pazia TV, mpenzi wa Rehema Simfukwe, utaweza kujua nyimbo zitaachiwa lini na zitaachiwa kwa mtiririko upi. Kwa hiyo tuendelee kusubiri huku tukiendelea kuhudumiwa vilivyo kabisa na nyimbo ya Ndio, ambayo ndio nyimbo ambayo imetoka na watu wengi wanaisikiliza na inafanya vizuri zaidi kwenye platform ya YouTube. Ukiingia Instagram kwenye maharusi lazima tu utaisikia. Hii ni Pazia TV, mimi naitwa Maria Kalonga, tunasema asante sana.